Refresh.
We also have Fid Q on Refresh, one of the best hip-hop MCs from Tanzania, na kupitia ukubwa wake kwenye muziki wa hip-hop ndio sababu kubwa probably anakuwa recognized na wasanii wakubwa from East Africa and Africa. Speaking of watu kama Khaligraph Jones ambao wana appreciate muziki wake, in which Khaligraph took it on Instagram na kuweka wazi jinsi gani anamkubali Fid Q na kukubali kazi zake. And straight up kutoka Refresh siku ya leo, we have a reply kutoka kwa Fid Q kuhusiana na issue hii hapo.
Kuna msemo unasema kwamba it takes real to recognize real and na kwa sababu hizo mimi binafsi naamini Khaligraph yuko familia, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo ameweza kuwa ana enjoy ngoma zangu, mimi pia huwa na ngoma zake huwa nasikiza na enjoy, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wakitoa ngoma huwa mimi natafuta na ninasikiliza, kitu ambacho sio cha kawaida kwangu.
And speaking of Fid Q, vipi kuhusu your next album ya Kitaolojia? Tutarajie lini sokoni?
Project ya Kitaolojia haijakwama, ni ratiba zake tu zilivyokuwa. Niliwaahidi watu kwamba Kitaolojia itatoka Agosti 13 ya mwaka huu. Kwa hiyo inshallah Agosti 13 ya mwaka huu Kitaolojia itatoka.
Kati ya wasanii ambao wanafahamika kuwa private sana ikija kwenye masuala ya mahusiano ni pamoja na Fid Q, lakini recently ameamua kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu relationship yake, which ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi sana. Kwa nini kaamua relationship yake iwe public and why now?
So la kuexpose mahusiano sikulifanya kama eti nimeamua kuexpose mahusiano, na nilifanya kama sehemu yangu ya appreciation kwamba finally niko na mtu ambaye nahisi tumeelewana, so naweza nikaa niko tayari kuwafahamisha pia na mimi nina mtu, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo sikufanya kwa sababu nimeona acha nika expose mahusiano, no, nilifanya kama kuonyesha tu appreciation kwamba nimepata mtu ambaye namu appreciate, ambaye ninahisi tunaelewana. Kwa ni vyema dunia ikajua. Unajua sio kila siku unashare na dunia matatizo yako, sio kila siku unashare na dunia lawama zako. Kuna muda mwingine ukiwa na furaha yako pia unaenda kushare nayo dunia, kwa sababu dunia pia ina deserve kupata vyote vyote. Inapaswa kulia na wewe, inapaswa kucheka na wewe.
Refresh.